Hujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu popote pale ambako unaendelea kutufuata kwa wakati huu. Matumani yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya na unakurubia runinga yako na simu yako ili kuendelea kufuata habari zetu popote pale ambako unakopatikana kwa muda huu. Tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa zaidi ya mifuko 100 ya unga ndiyo imeharibika kwa maji kwa asubuhi ya siku ya 4 tarehe 10 Julai 2025 kisha boti moja kuzama ndani ya ziwa Tanganyika mjini Baraka. Bwana Bakari Munini Bams, mwenyekiti makamo wa soko la Mwemezi, ambaye amehakikisha habari hizi, ameanza kwanza kuonesha namna ajali hiyo ilivyotokea, huku akiomba kwa vyombo vya usalama kufanya nguvu ili mtu aliyekuja na boti hiyo awekwe nguvuni, kwani mpaka sasa hajulikani alipoelekea kiisha ajali hiyo.
Masikitiko aina mbili ya ajali ambazo tumezipata mpigo jana na alfajiri ya leo usiku. Jana kulikuwa upepo na kulitokea upepo, watu wa kutoka Kaboke walikuwa walishaegesha hapa. Sasa tatizo, watu hawajaelewa mazingira ya upepo. Upepo ukitokea, si kuendelea kudecharge, ni kuendelea kusukuma mtumbu uende gezeni kwa ulinzi bora zaidi. Sasa walipokuwa katika hali ya kupakua pakua, boti likawa limegonga chini na likaingiza maji, mtumbu ukawa umezama. Sasa wakati ulizama moja kwa moja, watu walijimwaga baharini kwa niaba ya moyo wa upendo kwenda kusaidia waliopatwa na ajali. Kumbe watu walikuwa na nia mbaya kwenda kupora yale matunda, machenja, hembe na kadhalika. Sasa hivyo vitu hadi kulizuka ngumi ya kumpiga mwenye mali yake. Mama mmoja akawa amepata ajali ya kupigwa ngumi kwenye shavu na akawa amejisikia kwamba jino limetingizika. Katika zile harakati kipaje naye wa ile boti ambayo iliyozama naye akawa amemtafuta yule kijana, naye akampiga, damu zikavuja. Hayo mambo yalitokea na hivi kesi iko kwenye polisi. Kwa hivyo usia wetu kwa hiyo hatua na ajali ya kwanza ni kwamba ukienda kumsaidia jirani, sio kwenda kumpora, ni kumletea tena madhara. Yule asiyetaka kutenda wema aende nyumbani. Na kwa mara nyingine tutapomuona mtu anakwenda kusema kwamba amesaidia, alafu awe na hatua ya kuiba, kwa wakina mama na wakina baba wote walitenda hilo jambo, tunasema ni marufuku na tunakemea hicho kitendo.
Daima kwanza ndani ya muji wa Baraka ni kwamba baba mmoja ajulikanaye kwa jina la Pierre Mleke Mbongelwa mwenye umri wa miaka 72 amefariki dunia kisha kugongwa na gari asubuhi ya siku ya 4 ya tarehe 10 Julai 2025 katika kata la Mwandiga, manispaa ya Katanga mjini Baraka. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Bwana Anise Mialano Mbongelwa, amesema kuwa baba yake alikuwa anajielekeza maeneo ya Kalongwe, ndipo kufika maeneo ya Mwandiga ya tatu aligongwa na gari na kufariki papo hapo. Huyu ameomba kwa serikali kuchukua hatua kali kwa waendesha pikipiki na gari ambao wanatumia mwendo wa kasi na pasipo kujali maeneo wanayoyatembea.
Ndio, ni kweli kuna ajali ya baba yangu mdogo alikuwa anatoka hapo, kwa sababu tulikuwa na kilio kingine cha mdogo wangu ambaye amefariki Marekani. Sasa tumesambaza kilio, akapenda arudie kwake kwenye anakaa Kalongwe. Kufika njiani gari likaja afu likamgonga pale Mwandiga. Bo, habari ambazo tumezipata, watu wanatuhakikishia kwamba alikuwa kwenye miguu na gari ilipenda ipite, alafu nyuma pikipiki kapenda ipite haraka ipite ile gari. Sasa hapo akabaki iko katikati na hapo hapo akaanguka na gari ikaja ikampita juu na akafa hapo hapo. Gari imeshikwa na polisi. Mimi mwenyewe nimeona gari yenyewe na askari polisi wa barabara alikuwa yule wa gari, wanajielekeza kwenda kwenye ofisi ya polisi. Ingelikuwa heri serikali ingekamata mikakati iliyokuwa sahihi ili waboreshe mambo ya waendesha pikipiki na magari kutembea kwa kasi iliyostahili kadiri na gisi sheria inavyozungumza, kwa sababu ajali zinakuwa nyingi kabisa barabarani kama hii ambayo inatokea ya baba yangu mdogo. Jina yake alikuwa anaitwa Pierre Mliki Mbungelwa, ndo majina yake. Alizaliwa mu 1953.
Kuwa mkuu wa majeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jenerali Christian Tshiwewe amewekwa nguvuni siku ya ine ya wiki tunayo kwenye kambi ya kijeshi ya Ndolo kwa tuhuma za kutaka kupindua na kuweka mwisho utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Ni tangu usiku wa tarehe 8 na tarehe 9 mwezi huu, makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa, mnakuwa na wasiwasi unaoshakiwa kwa mapinduzi. Vyanzo vingi vimetaja kwamba jaribio la mapinduzi linakuwa likichezeka mjini Kinshasa na kupelekea kuzuiliwa kwa maafisa wa kijeshi ikiwemo Christian Tshiwewe, mkuu wa majeshi wa zamani kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yote yalianza mida ya saa 9 usiku kwa kuzuiliwa kwake Maurice Nyembo aliyekuwa mkurugenzi wake Tshiwewe. Makao ya aliyekuwa mkuu wa majeshi Christian Tshiwewe kwa sasa iko katika uchunguzi na ulinzi mkubwa toka kwenye vyombo vya usalama. Upande mwingine, maafisa wengine wataendelea kufuatiliwa na kuwekwa nguvuni kwa wale ambao wanaonekana kujiunga kwenye kundi hilo la kutaka kuendesha mapinduzi. Hata hivyo, duru kadhaa yametaja mengine tofauti, kwa vile zikionyesha kuwa hakuna udhibitisho wowote unaoeleza na kuonesha kwamba kulikuwa jaribio la mapinduzi. Tutamatishe habari zetu za siku ya leo na habari hizi. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwepo kwa mkutano kati ya rais wa DRC Felix Tshisekedi naye mwenzake rais wa Rwanda Paul Kagame huko Marekani ili kusahini na kukamilisha yale yaliyokubaliana kati ya mawaziri wawili wa nchi hizo. Mkutano huo unapangwa kufanyika ndani ya siku 14 zijazo. Mwenzetu Safari Dilo Alimasi na ripoti kamili.
Kulingana naye mkuu wa nchi ya Marekani ambaye alitangaza hayo Jumatano Julai 9, mkutano huo katika ikulu ya White House una malengo ya kukamilisha mchakato wa amani ulioanzishwa kwa faida ya Kinshasa na Kigali baada ya hatua ya kusaini makubaliano ya amani na mawaziri wa mambo ya nje toka nchi hizo mbili mbele ya Marco Rubio, katibu mkuu wa nchi ya Marekani. Wamekuwa vitani kwa miaka 30 sasa. Milioni 7 ya watu ndio waliofariki na wanafikiria kuwa takwimu halisi ni kubwa zaidi kuliko hiyo. Yalikuwa mapambano marefu na kikatili. Tumefurahi sana kuwa na uwezo wa kutatua shida hii. Nadhani katika wiki 2 zijazo viongozi wa nchi hizo mbili watakuja kusaini makubaliano ya mwisho, alisema hayo rais wa Marekani Donald Trump. Changamoto inayobaki ni utekelezwaji wa makubaliano haya ya amani. Donald Trump anatarajia kwamba wadau toka nchi hizo mbili wataenda kuyatumia. Kama mnavyojua, tulikuwa na mawaziri wa mambo ya nje wiki iliyopita, lakini tutasaini mwisho wa vita hii ya kutisha ya miaka 30 sasa. Ilidumu kwa muda mrefu sana. Nilisoma, nilisikia juu ya hilo na ilikuwa vita ya kikatili, ilikuwa vita mbaya. Namshukuru mshauri wetu mkuu katika masuala ya Afrika, alihusika sana katika kanuni hizi. Watu wengi walizani kuwa haiwezekani, lakini bado kuna mengi ya kufanya, aliongezayo rais wa Marekani Donald Trump. Sehemu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukanda wa mpaka wa Rwanda, ni tajiri katika mali asili, haswa katika madini. Imekuwa ndio sehemu ya ukosefu wa salama kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Vurugu zimeongezeka katika miezi ya hivi karibuni kisha kuchukuliwa kwa mji wa Goma na M23 na askari wa Rwanda mnamo Januari, kisha mji wa Bukavu katika Kivu ya Kaskazini na Kusini. Makubaliano ya amani chini ya uangalizi wa Marekani, ambako vifungu vyake bado lazima vitekelezwe, vilitiwa saini mnamo Juni 27 huko Washington na mawaziri wa mambo ya nje wa DRC na Rwanda. Wakati huo huo, upatanishi kati ya Kinshasa na M23 umeendelea kwa miezi kadhaa chini ya upatanishi wa Qatar. Tangu kusainiwa kwa makubaliano haya, Kinshasa na Kigali kila mmoja anataka kutetea upande wake kwa kutafsiri vifungu vya mkataba wa amani. Kulingana na hali, sauti mbalimbali zinaendelea kusikika kila wakati kutaka Marekani kuingilia kati zaidi ili mkataba uweze kutekelezwa na pande zote mbili kwa kumaliza mzozo, ukimbizi wa ndani na mauaji mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nyayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na kupitia hapo ndipo tumefika mwisho wa habari zetu kwa siku ya leo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakusamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikosi kusubscribe, kushare na kukomenti. Tunakutakia kila laheri. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Tukutanane baadaye panapo majaliwa kwenye mambo mengine.